Cheza mpira mmoja mrefu huku Nobo anakataa. Sadio Kanoute, mali iko kwake tena, anajaribu kuitambaliza ile Kibu. Mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa Tabora. Pa Omar Job. Jumla ya mchezo huu mpaka hivi sasa foul mara 9. Chama weka mpira moja ndani sasa huko. Pa Omar Job amesimama na ametulia na watazama wana Tabora. Pa Omar Job bao lake la kwanza ndani ya klabu ya Simba, mechi yake ya pili katika NBC Premier League. Anawaambia wana Simba, usajili huu ambao mmenileta Msimbazi hamjakosea. Pa Omar Job anawatanguliza Simba, anauweka mpira ndani ya kamba na maji yakiwa yanarusha kwa kweli wana Simba. Bila shaka ni kama uliambiana tu, bao likifungwa mwana Yanga yuko pale, mwana Yanga yuko pale, ukiwa unampa zawadi ya maji yale. Chama Clatous aliweka mpira ndani, Pa Omar Job aliuchagua kwa Noble John upande wa kushoto, mpira umeenda kwenye net na kuwatanguliza Simba. Miongoni mwa magoli mazuri ya vichwa anafungwa na mfungaji wenyewe ni Pa Omar Job akiandika ukurasa wake wa mabao katika NBC Premier League. Mbati ameteleza tena, Tabora leo anateleza. Saidi Tibazo kiza kwa Pa Omar Job, wanaondosha Tabora. Kibu tena, Kapombe Shomari, Kibu Dennis Prosper anajaribu kujichimbia, Kibu anapita, lakini mpira unakuwa akwenda kucheza, anaondosha kwenye hatari. Andy Bikoko, Shomari Salum Kapombe, inacheza lahadaf tani nadi Simba Sports Club la pili, anafungwa Noble John. Noble John anafungwa. Mashabiki wa Simba wanainuka tena, wanainuliwa tena. Ali Hassan Mwinyi wanashangilia tena, bao la pili kwa Simba. Mashabiki wote wa Simba wamenyanyuka katika jukwaa hili ukiwa wanaonekana na furaha mno. Dr. Mohamed Hamisi yupo hapo Mzaramo, akitazama Shomari Salum Kapombe aliweka kafika kwa Sadio Kanoute, akamwangalia yuko wapi Noble John, akaenda kuweka mpira la kulia kwake. Nyavu ama zile net za Tabora zinatikisika tena kwa mara ya pili na kuandika bao la pili. Pa Omar Job kaenda kutoa nje katika harakati za kuzuia safari ya Pa Omar Job. Saidi Ntibazonkiza weka kona moja ndani, unamtoka mlinda mlango, wanaondosha Tabora. Chama, Sadio Kanoute, nafasi, bao la tatu! Yes! Shamalon, Shamalon Fondo, Fondoh Che Malone anatabasamu vile vile, anamwambia jamani, mimi pia naweza nikafunga. Yes, anacheza nafasi wakati ya ulinzi wa Simba, anakwenda kuweka kambani bao la tatu, anakwenda kwa mwalimu wake Abdulhak Benchikha. Che Malone katika furaha ya ajabu mno anaambia mwanangu Shomari Kapombe, na akimwambia Kenneth Wilson Juma, tunaweza. Walijichanganya wenyewe Tabora, ulimtoka mlinda mlango Noble John ukaondoshwa, hukwenda mbali. Chama akauweka kwa Che Malone, ulikuwa kama una moto hivi kwa Noble John, mpira ukapita pale pale alipo. Bao la tatu wanaruhusu vijana wa Goran Kopunovic. Komola ametoka huko, lakini amewekewa tena Daniel Lukandamila, anakataa. Eden Balua amechukua nafasi ya Kibu Dennis Prosper. Fred Michael Koblan, Freddy kamzunguka mtu, Fred Koblan, Freddy, bao la nne kwa Simba Sports Club. Fred akicheza mechi ya pili akifunga bao lake la kwanza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, anawafungia Simba bao la nne, bao la kwanza kwake leo. Wawili wamefunga wachezaji ambao walisajiliwa na Simba katika dirisha dogo, Ahmed Ali, Ahmed Burhan jukwaa kuu, wakiwa wana furaha mno. Pengine walikuwa wanasubiri tu kama atafunga lini, atafunga Fred Koblan Michael. Hiyo hapo, tazama, amepita ama umepita alipo mlinda mlango Noble John, alimzunguka Eric Elulu Yoshi akapeleka ule mpira Katika nguzo pembeni tu na kuandika bao la nne kwa Simba. Mambo ni mazuri kwa Simba,